Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kufungua nchi yetu na kuimarisha mahusiano kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali. Wenzetu kutoka Misri wakiongozwa na waziri wa miundombinu wametutembelea, wamekutana na wizara mbalimbali, lakini leo tumekutana nao sisi Wizara ya Ujenzi kujadiliana namna ya kushirikiana kimkakati. Na kama mnavyofahamu ndugu wa Tanzania wenzangu, tunayo barabara ya kutoka Cairo Misri, inapita nchi za kaskazini kupitia hapa nchini kwetu Tanzania, inaenda Zambia mpaka Cape Town kule Afrika Kusini. Kwa moja ya mijadala ambayo tumejadili ni namna gani tutashirikiana kuimarisha huu mtandao wa barabara ambao unaunganisha Afrika kama nilivyosema, kutoka Cairo Misri mpaka Cape Town. Kipande cha hiyo barabara kipita hapa nchini kwetu. Kipande hiki kwa upande wa nyanda za juu kusini kutokea Zambia kinapita mkoa wa Songwe kuja mkoa wa Mbeya, Iringa, inaenda Dodoma makao makuu ya nchi, inapita mkoa wa Manyara, Arusha na Namanga kuelekea Kenya mpaka kule Cairo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumekubaliana ni Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Uchukuzi kule Misri, tumekubaliana kukaa pamoja na kuona namna ya kushirikiana kukarabati kwa viwango vya hali ya juu hii kipande cha barabara ya Cairo Cape Town kinachopita nchini kwetu. Na kama mlivyosikia wakati tunajadiliana hapa, hata mimi nimeweka msisitizo mkubwa kwamba jambo hili tulifanye kwa haraka, halafu barabara hii ikishatengenezwa kwa viwango na kwa ukisasa itasaidia sana kusapoti kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona uchumi wa nchi unakuwa, na uchumi kukua kwake lazima kuwe supported na miundombinu bora ikiwemo hii kipande cha barabara. Lakini vile vile tumejadili namna ambavyo mafanikio upande wa Misri kwenye upande wa uhandisi. Tumejadili mashirikiano kwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo kama wahandisi. Wana nadharia nzuri lakini wanahitaji kwenda field. Tunayo program ya kuwasaidia wahandisi ambao wamemaliza vyuo vikuu chini ya bodi ya usajili wa kandarasi CRB pamoja na bodi ya usajili wahandisi ERB. Tumekuwa tukiangalia namna gani tutasaidia kukuza programu hii ili iweze kuwasaidia vijana zaidi wahandisi wetu hapa nchini. Tunao mkutano nadhani itakuwa ni tarehe 26. Nimeita vijana wote wahandisi tukae tuzungumze, wataje changamoto zao na namna ambavyo programu hii ambayo iko chini ya bodi ya usajili wahandisi tutakavyoiboresha iweze kuwasaidia vijana zaidi. Lakini nimetoa maelekezo kwa TANROADS kuhakikisha vigezo katika barabara mpya ambazo tutajenga kunakuwa kuna vipengele vya kulazimisha mkandarasi kuwachukua vijana katika kusimamia miradi. Na katika hili tutaangalia ni kilomita ngapi za mradi kwa kila mkandarasi ambazo anajenga achukue interns wangapi, kwa maana ya hao wahandisi ambao tunawaita graduate engineers. Nimewapa jukumu hilo TANROADS, nikawaambia wao watakuja na hivyo vigezo, labda kila kilomita 20 lazima tuwe tuna vijana labda wawili, zikiwa 40 wanne wako wanafanyia kazi hayo. Lakini jukumu, lengo kubwa hasa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kukua kwa uchumi wa nchi yetu lazima kuendane sambamba na kuwezesha Watanzania kujenga uchumi sisi wenyewe. Sasa kwenye upande wa majenzi kuna mabilioni na matrilioni ya pesa yanaenda kwenye kujenga miundombinu, Ni vizuri tukawa na mkakati wa pamoja ambao tunaita local content strategy ya kusaidia wahandisi wetu, kusaidia wakandarasi wetu waweze kutumia hii kama fursa ya miradi mikubwa ambayo ina involve mahela mengi, wao wawe ni sehemu ya hiyo ujenzi wa nchi yetu.
وجاهزين لمعاونة وزارة الأشغال التنزانية والحكومة التنزانية
Na tupo tayari kuisaidia Wizara ya Kazi ya Tanzania na serikali ya Tanzania
في رفع كفاءة وتجديد شبكة الطرق الداخلية في تنزانيا،
kuboresha uwezo na ubora wa network ya njia hapa Tanzania.
طبعا على مراحل، وخاصة المرحلة اللي بتخدم على المناطق الصناعية والمناطق اللوجستية،
Bila shaka itakuwa katika fesi mbalimbali, ikiwemo fesi ya kwanza itengenezwe katika zile sehemu ambazo kwamba zimetengwa maalumu kwa ajili ya viwanda,
بالإضافة للمعاونة في استكمال طريق أو القطاع التنزاني من طريق القاهرة كيب تاون.
ikiwemo vile vile miongoni mwa msaada ambao kwamba wanataka kusaidia ni kukamilika kwa hii njia ambayo kwamba inatoka Cairo kwenda Cape Town ikipitia vile vile Tanzania.
أيضا جاهزين نعاون وزارة الأشغال التنزانية في مجال التعليم والتدريب.
Vile vile tuko tayari kuisaidia Wizara ya Kazi ya Tanzania katika majali ya elimu na mafunzo.
عندنا معهد القومي للنقل والجامعات المصرية المختلفة
Wanacho chuo kikuu kule cha taifa kinachohusika na mambo ya uchukuzi,
متخصصة في إنشاء وصيانة الطرق الرئيسية والطرق الداخلية،
kinachojihusisha, kinacho specialize katika kuboresha njia ambazo kwamba ni za ndani za sehemu ambazo kwamba zinataka kuboreshwa,
والتدريب على استخدام معدات الطرق الحديثة في إنشاء وصيانة الطرق،
na mafunzo yanatolewa kwa kutumia nyenzo za kisasa za kitaalamu zaidi za mafunzo ya uboreshaji wa utengenezaji wa njia
وكذلك في المجالات الأخرى التي تختص بها وزارة الأشغال التنزانية
na majali mengine mbalimbali ambayo kwamba yanahusika nayo Wizara ya Kazi ya Tanzania.
مثل الكباري والمنشآت الحكومية،
Mfano haya mabriji mbalimbali na baadhi ya majengo ya serikali,
سواء إنشاء المباني الجديدة أو صيانة المباني.
ima iwe kujenga majengo mapya serikali au kuyakarabati majengo yaliyopo.